Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa khususan ala afdalihim wa khataman nabiyyin Muhammadun amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Thumma salatu wassalamu ala almasih Isa bin Maryam Rasulullah wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun min Allah. Amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdata min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ndugu zangu, nawasalimia kwa salamu ya amani. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu wote na kwako wewe ambaye Mungu wa mbingu na nchi kakupa wasaa na wakati wa kuweza kusikiliza na kufuatilia hili darasa letu kama kawaida yetu. Kila sifa njema zinamstahiki Allah Tabaraka wa Taala, Jehovah, creator of the universe, Mungu aliyeumba mbingu na nchi, Mungu ambaye hahitaji msaada wa chochote katika mamlaka yake, Mwenyezi Mungu ambaye ni muumbaji, Mwenyezi Mungu ambaye hana mwanzo, hana mwisho, Mwenyezi Mungu ambaye hafanani na chochote kile. Rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye yeye ni nabii wa mwisho aliyepewa sheria kwa ajili ya watu wote duniani waweze kuifuata. Lakini pia rehma na amani zimwendee Masihi wa Mungu, Mwokozi wa wanadamu katika kipindi cha nyakati za mwisho, si mwingine bali ni Masihi Isa bin Maryam au Yesu Kristo, mwanadamu ambaye aliletwa na Mwenyezi Mungu hapa pekee, the Lamb of God, Ruhullah, mwenye vyeo vitatu ambavyo hakuna mwanadamu katika dunia hii aliwahi kuwa navyo. Huyu Masihi Isa bin Maryam au Yesu Kristo kama wanavyomuita wenzetu, yeye ni nabii wa Mungu aliyetumwa kwa ajili ya kuondoa wana wa Israeli. Lakini yeye ni neno la Mungu ambaye kwa cheo cha neno la Mungu yeye ni kwa ajili ya watu wote duniani. Lakini pia ni Roho wa Mungu kwa ajili ya watu wote duniani waweze kupata faraja, kama Allah Tabaraka wa Taala anavyosema ndani ya Qur'ani sura ya 19 surati Maryam aya 21, A'udhu billahi minashaitani rajim, walinaj'alahu ayatan linnas wa rahmatan minna. Isa bin Maryam, Jesus Christ, Allah Tabaraka wa Taala, the creator of the universe, the God, God of heaven, anatuambia kwamba huyu Isa bin Maryam ni muujiza mkubwa kwa watu wote duniani, na huruma ya Mungu kwa kuja kwake Yesu Kristo duniani au Masihi Isa bin Maryam, watu watasamewa dhambi zao kupitia yeye. Haya ni maneno yaliyopo ndani ya Qur'an. Ndugu zangu, nawakaribisheni sana katika somo hili au katika mfululizo wa masomo yetu. Ni kama wiki tatu nne zimepita sasa, sijaonekana kwa kipindi kidogo, sijaposti chochote katika mitandao kuhusiana na mambo ya nyakati za mwisho. Tuko katika kipindi cha nyakati za mwisho, na wakati wowote kuanzia hivi sasa yako matukio makubwa sana yaliyotabiriwa na vitabu vya Mungu ambayo tunayasubiri kuanza kutokea hivi sasa. Lakini kabla hajatokea, Mwenyezi Mungu aliahidi kuleta mtu ambaye kwa ajili ya watu wote duniani kuwaelimisha ili wasije yakakutwa na hii mitihani itakayotokea hivi karibuni, wakamlaumu Mwenyezi Mungu kwamba hakuandaa yoyote wa kuwaeleza, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, anasema wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasul.
na hatumwadhibu yoyote, hatupeleki adhabu kwa wanadamu mpaka tupeleke mjumbe, na mjumbe aliyeandaliwa kwa ajili ya nyakati za mwisho si mwingine, anaitwa Nabii Ilyas au Nabii Eliya, ambaye ni shahidi miongoni mwa mashahidi wawili ambao waliozungumzwa ndani ya Bible, two witnesses of Christ, ambao watajitokeza nyakati za mwisho na kutoa unabii juu ya ujio wa mara ya pili wa mkombozi wetu au Bwana wetu Masihi Isa bin Maryam. Kwa hivyo kuna mambo mengi sana ambayo vitabu vimeainisha juu ya ujio wa Isa bin Maryam au Yesu Kristo na vituko vitakavyotokea duniani. Sasa leo katika somo letu la leo, miongoni mwa vituko vilivyozungumzwa na vitabu kama nitakavyokuja kueleza ni kuwepo kwa manabii wa uongo, manabii wa uongo duniani, mashehe wa uongo, kuwepo na watu wanaotoa wrong information juu ya ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kutakuwepo na watu duniani kwa title za mashehe, kwa title za maustazi, kwa title za maaskofu, kwa title za wachungaji, pastors, bishops, watakuwa wanadanganya watu aidha kwa kujua au kutojua. Sasa Mungu alileta spirit of Elijah ku clear the way of the second coming of Jesus Christ. Spirit of Elijah iliandaliwa ili kuattack wrong information zitakazokuwa zinatolewa na pastors, preachers, sheikhs, ustadhi dunia nzima ambao watakuwa wanazungumza wrong about Jesus Christ wakati akiwa anakaribia kurudi mara ya pili. Sasa miongoni mwa hawa katika nchi yetu hii ya Tanzania ambaye leo darasa zima litamjadili ni huyu ndugu yetu, rafiki yangu, anaitwa Bishop Gwajima au Bishop Dr. Joseph Gwajima, Josephat Gwajima. Huyu ndugu yetu, mtumishi wa Mungu huyu, a great pastor ambaye ana huduma ya ufufuo na uzima, kanisa la Ufufuo na Uzima, is my friend. Amezungumza vitu vibaya, ametoa wrong information kwa watu due to his ignorance, kwa sababu yeye ni mjinga. Askofu Gwajima ni mjinga. Ninaposema ni mjinga, nini maana ya ignorance? Ignorance ukisoma katika definitions, katika definition of good ignorance katika dictionary, unaware of information, lack of knowledge. Mtu yoyote ambaye ana lack of knowledge, ana lack information fulani, huyu ni ignorant, huyu ni mjinga. Kwa hivyo Askofu Gwajima tarehe 9 Desemba, siku ya Jumapili, ambayo ilikuwa ni siku ya uhuru katika nchi ya Tanzania, akiwa katika madhabahu ya Bwana katika huduma yake ya ufufuo na uzima, aliongea vitu vya uongo mwingi sana vinavyohusu ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa hizi information kazifidi katika akili za watu, kwa kuwa is a great pastor, ni askofu mkubwa, people believe him around the world, lazima kuclear, ndio kazi ya Spirit of Elijah. Kwa hivyo leo tutamjadili au tutaijadili hotuba au mafundisho aliyotoa Pastor Gwajima, Askofu Gwajima, Josephat Gwajima wa kanisa la Ufufuo na Uzima lililopo pale Ubungo, hapa Dar es Salaam. Kwa hivyo ninachotaka kusema kwa utangulizi ni kwamba Askofu Gwajima, Askofu Dr. Josephat Gwajima amevaliwa na pepo la mpinga Kristo. Anayo sasa hivi Amevaliwa na nguvu ya mpinga Kristo, amevaliwa na nguvu ya Antichrist. Huyu bwana Masihi Dajjal anafanya kazi kupitia yeye katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hivyo tunatakiwa tumuombee Askofu Gwajima, kwa sababu it's my belief kwamba ni ujinga alionao kichwani due to lack of knowledge of eschatology, of Islamic or Christian eschatology. Eschatology ni branch of knowledge which deals with end of times. This is a profession. Na hii ni profession ya watu ambao ndio maana Jesus Christ alizungumza katika Matthew, katika Gospel of Matthew, Injili ya Mathayo sura ile ya 24. Ukisoma ile Injili ya Mathayo sura ile ya 24, Jesus Christ anasema sura ya 24 mstari wa 14 anasema tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote. Tena habari ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni kote. Labda nikisoma katika ya Kiingereza inasema, asema this good news of the kingdom, the gospel of the kingdom again will be preached throughout the whole world as a testimony to all the nations, and the end of the age will come. Kama Biblia ilivyosema, baada ya gospel of kingdom, Jesus ameeleza juu ya mambo makubwa matatu. Juu ukisoma ile Gospel of Matthew 24 anazungumzia kuvunjika au kubomolewa kwa hekalu, takuja kueleza vizuri. Alafu mwisho wa dunia, alafu ujio wa pili wa Yesu Kristo. What are the signs? Aliulizwa na wanafunzi wake. Sasa akasema katika baada ya kutoa maelezo mengi sana, there will be earthquakes, kutakuwa na matetemeko ya ardhi, kutakuwepo na civil wars, kutakuwepo na tetesi za mavita kama tunavyoona mavita saizi, natural disasters, kutakuwepo na outbreak disease, maradhi mengi, ukimwi, Ebola, sukari, sijui maradhi yote mnayoyaona. Akasema then the gospel of the kingdom will be preached throughout the world. Injili ya ufalme wa Mungu itahubiriwa duniani kote. Kaja muhindi mmoja hivi, pastor from India, anaitwa Prophet Sudhar, akasema akiwa katika kanisa la CCC Upanga pale, akasema toka au waondoke 12 disciples of Christ, mitume 12 wa Yesu Kristo, haijahubiriwa tena gospel of kingdom.
Perhaps you may ask me a question.
Pengine unaweza ukaniuliza swali.
But isn't that gospel being preached right now?
Je, injili haihubiriwi sasa hivi?
I'm sorry to disappoint you.
Nisamehe kwa kukuchukiza,
But what we are preaching today is not called the gospel of the kingdom.
lakini tunachohubiri leo hakiitwi injili ya ufalme.
What we are preaching today in our churches is called the gospel of Jesus Christ.
Tunachokihubiri sasa hivi katika makanisa yetu kinaitwa injili ya Bwana Yesu Kristo.
What is
Mimi nimezungumza haya mambo, labda nilionekana ni Muislamu navaa kanzu sieleweki. Akasema the gospel of kingdom haijahubiriwa toka waondoke 12 disciples of Christ. Akasema watu wanachohubiri duniani hivi sasa sio gospel of kingdom, ni gospel of salvation, ni ufalme, ana injili ya wokovu, injili ya tubio la dhambi, injili ya kumkubali Bwana wetu Yesu Kristo kwamba ndio mwokozi wa maisha yetu, but not gospel of kingdom, sio ufalme, sio injili ya ufalme. Askofu Gwajima anachojaribu ni kuzungumza gospel of kingdom without knowledge. Ndio maana ameupotosha umma mkubwa sana kutokana na lack of knowledge, kutokana na ignorance of eschatology, kwa sababu huwezi kuzungumza mambo yanayohusu dunia. Who is Marekani? Who is Russia? Who is China? Who is Saudi Arabia? Who is Iran?
If you don't know the gospel of the kingdom. Hakuna mahala popote Askofu Gwajima toka nimeanza kumfuatilia na mnaomfahamu amehubiri eschatology. Hajui mambo yanayoendelea duniani. Hajawahi kufundisha issues ambazo zina deal na eschatology, gospel of end of times, kureveal revelation, kuizungumza Mathayo 24, kuizungumza Marko 13, kuizungumza Qur'an Suratul Kahfi. Hana hiyo knowledge, ni mjinga. Sasa hawa ndio ambao tuliambiwa, ukisoma katika Injili hii ya Mathayo hii sura ya 24 mstari ule ule wa mstari wa 4, alitutahadharisha sana, alitutahadharisha sana Jesus Christ. Angalieni mtu asiwadanganye. Ukisoma mstari wa 20 anasema, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Hata wewe mwana wa Mungu, hata wewe mtu wa Mungu, ndugu yangu, you can be deceived provided way you are son of God, provided we ni spirit of God, provided wewe ni mcha Mungu sana. Usipokuwa makini, be careful, you can be deceived na hawa manabii wa uongo. Watu wanaweza kurudisha mizimu, watu wana uwezo wa kuangalia masuala ya uchawi, wakatoa mapepo, wakatoa misukule, wakafanya vitu, lakini that is not the sign kwamba huyu mtu basi ni mtu wa Mungu, kwa sababu hata shetani vitu anavyovifanya hawa maaskofu hawa, hata shetani anaweza kufanya. Kwa hiyo kumfufua mtu leo kwamba tumetoa misukule, kumtoa mtu pepo leo, even the witch can do, sio sign kwamba huyu mtu ni mtu wa Mungu. Njia pekee ya kujua kwamba huyu ni mtu wa Mungu kwa saizi, ene shekhe yoyote, ustazi yoyote, pasta yoyote anaye preach duniani leo gospel of kingdom, anayejua eschatology, anayejua elimu ya nyakati za mwisho, anayeweza kufafanua Mathayo 24, Marko 13, huyu ndio mtu mkae umfikirie. Msikusanyike kwa watu kwa sababu ya uwezo wa kutoa mapepo watu wa Mungu. Wapendwa, mtapotea. Askofu Gwajima is a dangerous pastor kwa watu wa Mungu. Wasipokuwa makini atapoteza wengi sana Askofu Gwajima. Kwa hivyo leo tumeandaa darasa maalum kwa ajili ya kumradi au kumfundisha gospel Askofu Gwajima aifahamu eschatology from Islamic perspective na from Christian perspective, ili ajue kwamba havipishani hivi vitu. Anajitahidi kutaka kuseparate between Christian and Muslim, kwamba hawa ni watu wawili tofauti, wakati vitabu hivi vya Mungu vinazungumzia umoja between Christianity and Islam. Leo duniani vinazungumza kuunganisha hizi imani, yeye anazungumza kuseparate hizi imani, kama nitakavyokuja kueleza vizuri. Kwa hivyo huyu ni mtu hatari sana, sio hatari tu kwa Tanzania, sio hatari kwa Rais Magufuli na serikali yake, ni hatari kwa watu wa Mungu, kwa sababu anaweza akawakosesha ufalme wa Mungu ambao is near, ambao uko karibu kabisa kuja kwa hivi sasa. Kwa hivyo nirudie tena kwamba Askofu Gwajima amevaliwa na pepo la mpinga Kristo au Antichrist, anatumika na Masihi Dajjal na masihi wa uongo kwa ajili ya kuwapoteza watu wa Mungu ambao wanausubiri ufalme wa Mungu utakaosimamishwa na Masihi Isa bin Maryam au Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa hebu ngoja nieleze kidogo kauli za Gwajima ambazo amezizungumza ambazo si za kweli, ni za uongo. Katika mafundisho yake ya tarehe 9 mwezi wa 12, siku ya uhuru Tanzania, alisema hivi. Alisema empire ijayo, akimaanisha New World Order. Empire ijayo, the coming world, the new world order which is coming, itakayo kuja, empire ijayo itakayo ila dunia yote itakuwa ni ile dola ya Kiislamu. Empire ijayo itakayo itafuna ila dunia yote itakuwa ni ile dola ya Kiislamu imeungana na Russia na China. Huko ndiko kupitia muungano wa Russia, China na dola ya Kiislamu, huko ndiko mpinga Kristo atakapoibuka na atakayekata watu vichwa. Huyu mpinga Kristo atakapoibuka na atakayekata watu vichwa atatokea. Kwa hivyo kutokana na muungano wa dola ya Kiislamu na Russia na China, hawa hizi combination za three different organization hizi ndizo zitakazomtoa mpinga Kristo atakaye slaughter, atakaye wachinja Wakristo wa kweli wanaomsubiri Bwana wetu Yesu Kristo.
Na ile empire ijayo, sikiliza vizuri, empire ijayo itakayoila dunia yote itakuwa ni ile dola ya Kiislamu imeungana na wa Russia, imeungana na wa China. Na huko ndiko mpinga Kristo na atakayekata watu vichwa atatokea. Na atatokea sio muda mrefu. Usiwaze utakuwa umeshanyakuliwa, utakuwa upo. Utakuwa upo. Nakwambia haya kweli, na nafsi yangu na moyo wangu na Roho Mtakatifu akiwepo. Usipoamka ukatenda likupasalo kutenda, unamezwa. Mpinga Kristo atatokea Ulaya akiwa ametiwa nguvu na wa China pamoja na wa Russia pamoja na wa.
This is the deception. Huu ni uongo mkubwa kabisa, because of lack of knowledge of eschatology, kwa sababu ya ukosefu wa elimu ya nyakati za mwisho. Anasema Russia, China na Waislamu ndio watamtoa mpinga Kristo akitokea Ulaya. This is the deception. This is the deception. Mpinga Kristo hatatokea Ulaya. Russia, China na Waislamu hawawezi kumtoa mpinga Kristo kwa combination zao. Hawa watakata watu vichwa kwa ajili ya wale ambao wanaliitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Jamani, haya maneno ni sumu mbaya sana kwa serikali ya Tanzania. Ni sumu mbaya katika umoja baina ya Waislamu na Wakristo. Lakini ni hatari sana kwa watu wa Mungu kudanganywa wakaukosa ufalme wa Mungu ambao uko duniani. Therefore, we are supposed to be careful. Angalieni kama Jesus alivyosema. Ukisoma hata katika Marko 13, ukisoma Injili ya Marko 13 inasema kwamba jihadharini mtu asiwadanganye. Wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ndiye, nao watadanganya wengi. Jihadharini sana. Be very careful my dear friend. Mpendwa, kuwa makini sana na mafundisho haya. Maneno, jambo la pili alilosema Pastor Gwajima au Bishop Gwajima, Josephat Gwajima, my dear friend, is my friend, kama nitakavyokuja kueleza vizuri. Anasema kwa sasa moyo wa Ukristo duniani ni Marekani.
Kwa hiyo Wachina, Warusi wao hawana wingi, Warusi wao wana teknolojia. Duniani leo hakuna mwenye silaha za kivita kali kuliko Warusi. Kwenye silaha za kivita Mrusi anamzidi Marekani. Na kuna siku zipo ambazo Mrusi atampiga Marekani. Marekani atapiga magoti kabisa, kwisha. Kwa nini? Kwa sababu Marekani ndio kama moyo wa Ukristo. Marekani ndio kama moyo wa Ukristo. Unakumbuka Saddam Hussein alikuwa ameinuka sana. Sio kwamba Saddam Hussein alikosea. Wale ma Republican, kile chama cha kina George Bush, kazi yao ni kuwarudisha chini ugali. Kazi ya kuwarudisha chini. Ndio maana unamuona tu alipoingia tu Trump akasema wale wahamiaji kaeni huko kwa kwenu. Democrats kina Obama kazi yao ni kuwaleta wahamiaji.
Wana agenda moja pamoja na ulimwengu ujao. Wana shughuli moja pamoja na ulimwengu ujao.
Kwa sisi Waislamu tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa Kikristo tunasema ni yale maneno ya msiba ukitokea tunasema Bwana ametoa, ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Yaani ni maneno ya kifo, ya masikitiko kumuona mwana wa Mungu. A Bishop Josephat Gwajima anasema the heart of Christianity today ni Marekani. Allahu Akbar. Mungu ni mkubwa. Ndugu zangu wapendwa, be careful sana na watu hawa. Ni devil worshippers hawa, whether by knowing or unknowingly, kwa kujua au kwa kutokujua, these are devil worshippers. Hawa ni wafuasi wa shetani, ni wafuasi wa mpinga Kristo. I'm not sure kama wanafanya kwa kujua au kwa kutokujua, kwa sababu mpinga Kristo atawachukua watu kwa sababu ya lack of information, lack of knowledge, ignorance, ujinga. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema inna baina yadai saa la ayaman yanzilu fiha aljahl, muda mfupi kabla kiyama, kabla nyakati za mwisho hazijafika, kabla Yesu Kristo ajaja, kabla Masihi Isa bin Maryam anasema ajaja, kutatokea na ujinga mwingi. People will be deceived, watu watadanganywa. Wayurfau fiha alilmu, elimu itaondolewa duniani, watu watakuwa fed na wrong information. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, an Ali kala kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Sayyidina Ali radhiallahu anhu amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake, yushiku ayati ala nasi zamani, kwamba muda si mrefu zitafikia watu zama, nyakati zitafika katika watu, la yabqa minal islam illa ismuhu, hakutobaki Uislamu ule aliofundisha Nabii Muhammad. Imani, elimu ya kweli ya imani ya Kiislamu haitobaki, haitokuwepo, isipokuwa kutakuwepo na jina tu kwamba hawa ni Waislamu. Wala yabuka minal Qur'an illa rasmu, na wala Qur'ani haitobakiza chochote. Huda lilmutakina, muongozo. Watu hawataongozwa na Qur'ani, ila watu watakuwa wanasoma Qur'ani kama gazeti, maandishi wanasoma kwa kutumia mwili, not with spiritual eye. Fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubu allati fi sudur. Allah anasema hawajapofuka macho haya tunayaona, haya macho ya kushika hela wanayo, lakini macho ya moyoni, macho ya rohoni hawana hawa watu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema masajiduhum amiratun, misikiti nyakati hiyo itakuwa mikubwa, itakuwa imepamba sana, wanaingia watu wengi, magorofa, mazulia bei, kila mapambo ndani ya msikiti yataonekana. Lakini wahia kharabu minal huda, kila anayeingia msikitini anaenda kufedi wrong information, anaenda kupotezwa, anapotezwa na akina nani humo msikitini? Mtume swalla salam akasema ulamauhum sharru man tahta adimi samaa, wanazuoni wao, mashehe wao, hao watu watakaokuwa wanaingia msikitini nyakati hiyo watakuwa ndio watu waovu zaidi chini ya mbingu. Kuwa makini na mashehe ndugu yangu, kuwa makini na maulama, kuwa makini na wachungaji na maaskofu. Be careful, kama Yesu alivyosema, angalia, don't be deceived. Jamani, Mtume alisema ulamauhum sharru man tahta adimi samaa. Leo katika hii dunia kama unatafuta watu waovu, ni watu wenye ilmu, watu wanachuo ndio watu waovu, kwa mujibu wa maneno ya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam aliyoasimulia Saidina Ali, min indihim takhruju lfitan, kutoka kwa wanachuoni, kutoka kwa wanazuoni wa imani ya Kiislamu, wa dini ya Kiislamu, mtafaruku, fitina kubwa itatokea. Leo tuna madhehebu mengi. Leo kuna nchi Waislamu kwa Waislamu wanauana kwa sababu ya lack of knowledge, kwa sababu ya kuwafedi watu information za uongo, kwamba watu kavaeni Mabomu mjiripue katika nyumba za ibada. Hawa mashehe wa hivi ndio watu hatari sana, mashehe wanao separate umma katika dunia hii, watu wanaotawanya watu, watu wanaodanganya watu, ndio hatari katika dunia hii ndugu zangu. Kwa hivyo haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haya ni maneno ya Bwana Jesus Christ. Hawa watu wawili wametutahadharisha sana na kuwa makini nyakati za mwisho, na mashehe na maustazi na mapadri na mabishops na wachungaji. Be very careful my dear brother. Be very careful mpendwa, mwana wa Mungu, mtu wa Mungu. Naposema mwana wa Mungu, I mean the spirit of God. If wewe una spirit of God, please be careful, don't be deceived na hawa watu. Usiangalie mtu ana kilemba kikubwa, usiangalie eti shekhe ana mzuzu mpaka chini, usiangalie shekhe anayekata suruali. You will be deceived my dear friend. Anaweza akawa ana ndevu, is a wrong, ni mtu ambaye ni hatari. Anaweza akawa anaongea Kiarabu, ni mtu hatari. Anaweza kuwa anajua kufasiri Qur'ani, kumbe anafasiri uongo mtupu wa kuwapeleka Waislamu katika moto waweze kufa. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasemaje? Wayakthuru alharju, kutakithiri mauaji makubwa sana ya watu wa Mungu, Waislamu watakufa sana. Ukisimama katika nchi za Kiarabu saizi hakuna mahala ambapo pako salama, kwa sababu ya lack of knowledge, kwa sababu ya information za watu wanazowafidi watu uongo. Sasa huyu Pastor Gwajima, huyu Askofu Gwajima mpendwa, anasema kwa sasa moyo wa Ukristo duniani ni Marekani, USA. Nitachambua vizuri haya maneno ndugu zangu.
Kwa nini? Kwa sababu Marekani ndio kama moyo wa Ukristo. Marekani ndio kama moyo wa Ukristo. Unakumbuka Saddam Hussein alikuwa ameinuka sana. Sio kwamba Saddam Hussein alikosea. Wale ma Republican, kile chama cha kina George Bush, kazi yao ni kuwarudisha chini.
Mimi nilitegemea kwa muda huu uliopita toka ameongea haya mambo, Wasabato, ndipo kuna watu hasa Wasabato ambao nimewasikia wanafahamu kidogo mambo ya eschatology. True pastors. Yupo rafiki yangu anaitwa Pastor Mondea Kabeo. He's a friend of mine. Naongea naye kila siku, namwambia Pastor Kabeo, you know this is wrong. You don't preach to people. What are you afraid? Unaogopa nini Kabeo? Tulifanya wote mkutano mmoja kule Masasi. Haya yote anayajua with my own eyes, with my own ears, namuona, namsikia, anayazungumza. Lakini he can't stand before people of God na kuwafundisha. Jamani, fungueni midomo yenu. Wako pastors, kama upo shekhe sasa hizi unayafahamu haya mambo vizuri, unayo ilmu akhiru zaman, fundisheni watu. Simameni mfundishe watu. Jesus Christ alisema again, the gospel of kingdom will be preached around the world, around the universe, then the end will come. Sasa wasiposimama Waislamu wa kweli, mashehe wa kweli, wachungaji wa kweli, wakawaambia Wakristo wa kweli kwamba vitu kama hivi ni uongo, watu wa Mungu wengi watapotea, ndugu zangu. Kwa hivyo mimi kama Prophet Elijah, kama Nabii Ilyas, I have to find my, lazima tuwe group. I cannot do these things my own. Siwezi kufanya hii kazi peke yangu. Kama unajua, you know this information, you know this knowledge, please it's time to stand up. Ni wakati ukubali watu waseme maneno kama mimi ninavyotukanwa. Ni wakati ufike hatua kama kweli wewe umeitwa na Mungu to stand up, tuwaokoe kondoo wa Mungu wasiokuwa na ujuzi, wasipotezwe na hizi spirit za au hizi nafsi za mpinga Kristo, hawa madevil worshippers. Kwa hivyo haya ndiyo majibu maneno ya Gwajima na mengine mengi, lakini haya ndiyo very bad kuliko yote ni haya. Anasema empire ijayo itakayoila dunia yote itakuwa ni ile dola ya Kiislamu Iliyoungana na Russia na China. Hawa ndio watakaomtoa mpinga Kristo, na kupitia hawa muungano huu, hawa ndio watakao wakata vichwa Wakristo wa kweli wanaosubiri kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Akasema kwamba moyo wa Ukristo hivi sasa duniani ni Marekani. This is very bad. Kwa hivyo ndugu zangu, nianze kutoa kidogo elimu kabla sijamradi huyu Askofu Gwajima.